Kwa kweli tumepokea kwa taharuki kidogo, yani kwamba hatujafurahishwa na uamuzi, na kwa kweli sio kitu ambacho tulitegemea kwamba kitoke kwa design hiyo, na tunaendelea kuwasiliana na mchezaji kuweza kuona ni nini tutafanya baada ya hapa, lakini kifupi ni kwamba hiyo taarifa imetuijia katika hali ambayo imetusikitisha sana, na kwa kweli imetufadhaisha kwa hali ambayo tulikuwa tumeangalia kesi ya mteja ilivyokuwa imekaa, yani ilikuwa ni straightforward, it was a clear cut case, na tukutegemea kabisa kabisa kwamba haya mambo yangekuwa hivi, na hasa maamuzi mpaka ya mwisho yalivyotolewa, kwa kweli ni kinyume sana na matarajio yetu.
Kwa hiyo mnaamini haki haijatendeka ama?
Hilo nafikiri liko dhahiri kwa upande wangu navyosema, hatudhani kama haki imetendeka. Japo watu wanasema haki ipo kwa Mungu, lakini kwa namna ilivyokuwa imekaa na ukiangalia mazingira ya mkataba na mazingira ya football kama football, haki haikutendeka. Na nafikiri kama kuna vyombo vingine ambavyo vinaweza vikawa na fikra tofauti, majibu hayawezi kuwa haya haya.
Kwa hiyo nini kinafuata sasa kwa upande wenu?
Sitakuwa na confirmation ambayo ni ya moja kwa moja, lakini feeling ni kwamba kwa vile hatujaridhishwa na huu uamuzi, tutaenda mbele kwenda kuupinga tuweze kupata kujua haki itapatikana kwa namna gani, hasa kwa upande wetu.
Kwa maana ya kwamba mnakwenda kukata rufaa CAS?
CAS ni hatua ya pili. CAS ni hatua ya pili kwa sababu kanuni za TFF inaonyesha lazima tuombe marejeo ya uamuzi huu. Kwa hiyo hatujaamua kama tunaomba marejeo ama tunaenda moja kwa moja CAS kulingana na sheria itakavyokuwa inaturuhusu. Kuna mambo mengi ambayo kwa kweli Oscar, nashindwa kutoa majibu ya moja kwa moja kwa sababu tangu uamuzi umetoka, uamuzi wenyewe imetolewa tu ile summary kwamba haya ndiyo matokeo ya mwisho, lakini sababu za maamuzi hatujazipata. Kwa hiyo tunashindwa kujua kama sababu za maamuzi zitatufanya tufanye marejeo ama tuende moja kwa moja, sijajua. Na hivi vyote vitahitaji kukaa chini kujadiliana sisi kwa sisi kama wanasheria wake, lakini pia kujadiliana na mchezaji mwenyewe kuona kama hizo hatua tunazopendekeza kuzichukua ni kitu ambacho yeye anaona kwamba anahitaji kufanya, kwa sababu kufanya kesi kunahitaji stamina, kwa sababu ni vitu ambavyo vina involve watu wengi, lakini pia emotionally vina drain sana. Kwa hiyo mchezaji mwenyewe kama